Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, ni Ijumaa ya June 15 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Msomaji wako ni mimi David Moses. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepokea kwa hisia tofauti makadirio na mapendekezo ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2018/2019 yaliyowasilishwa jana bungeni jijini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Phillip Mpango. Wakizungumza nje ya ukumbi wa bunge mara baada ya kumalizika kwa uwasilishwaji wa mapendekezo hayo, wabunge hao wanaeleza.
Kwa upande wetu tuko worried sana na deni la taifa. Deni la taifa linakuwa kila siku, lakini mapato ya serikali hajakuwa kwa kasi ambayo ungetegemea ingeendana na ukuaji wa idadi ya Watanzania.
Kipindi cha miaka mitatu, bajeti tatu ambazo nimezishuhudia za Dr. Mpango, hii ni bajeti bora kuliko zote mbili za mwanzo. Nyingine ni government spending itaongezeka kwa asilimia kama 1. Kwa hiyo ni jambo zuri pale matumizi ya serikali yanapoongezeka. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mimi nadhani kwamba Dr. Mpango amejitahidi sana. Yapo ya kuboresha, lakini haya ni mema.
Pamoja na hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa za kikodi na hatua za kimatumizi, ni bajeti ile ile ya mwaka jana, kwa sababu kwa mwananchi wa kawaida wa kule kijijini, hakuna kodi zile ambazo ziliwekwa mwaka jana bado zinaendelea, hazijaondolewa.
Afisa mtendaji wa kampuni ya Basil and Ared Geoffrey Mramba amesema kuimarishwa kwa sekta zinazotoa ajira kwa kiwango kikubwa kama vile kilimo na miundombinu kutachochea ukuaji wa uchumi na kuongezeka kwa pato la Mtanzania mmoja mmoja. Mramba ameyasema haya leo June 15 katika kipindi cha Tembea na Bajeti kinachoandaliwa na MCL Digital.
Tanzania ni nchi ambayo 70% ya wananchi wake wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo haikukua kwa 7%. Sekta nyingine zimekuwa, utalii, madini, ukijumlisha sekta zote hizo wastani wake ni 7%. Kwa hiyo nadhani ikifika mahali sekta inayogusa Watanzania wengi ikakua kwa takwimu hizo unazozitaja, nadhani hapo ndipo Mtanzania wa kawaida atakapofeel.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Ilala Charles Kuyeko amekabidhi msaada wa vyakula na vinywaji kwa vituo vitatu vya watoto yatima, ishara ya kuwatakia sikukuu njema ya Eid el-Fitri. Akikabidhi msaada huo kwa vituo vya Msimbazi, Msongola na Kind Hope Chachanika, Kuyeko amesema ameguswa na kundi hilo na kuona ana kila sababu ya kuwafanya wafurahie sikukuu.
Ni kidogo sana, lakini kutoa ni moyo. Tumetoa kile kidogo tulicho nacho na tutaendelea kufanya hivyo kadri muda unavyokwenda. Tuko pamoja na nyie, na msisite kama kuna lolote ambalo mnaona mnahitaji manispaa iwasaidie, ofisi ya meya iko wazi, karibuni wakati wowote.
Na katika michezo na burudani, tunaelezwa kuwa mashindano ya Umoja wa Michezo wa Shule za Sekondari UMISETA nchini Tanzania yaliyokuwa yakiendelea jijini Mwanza yamemalizika, huku wachezaji wa mkoa wa Dar es Salaam wakijinyakulia kombe la mshindi wa jumla. Mashindano haya yalianza Juni 4 mwaka 2018, yamehitimishwa leo Juni 15, huku wadau wakisifia kuonekana kwa vipaji vipya katika maeneo mbalimbali ya michezo. Kwa taarifa zaidi usiache kusoma gazeti lako la Mwanaspoti ili upate taarifa zaidi za mashindano hayo. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tumefika mwisho MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena siku ya Jumatatu, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye mitandao ama kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mimi nasema Idi Mubarak.